Mara baada ya mchezo wa Yanga na Al Ahly, mashabiki wa timu hiyo walimzunguka kocha Mkwasa na kumweleza kuwa arudi Jangwani na aachane na Taifa Stars. Mashabiki hao wakamwambia Mkwasa kuwa TFF si sehemu salama kwake kufanya kazi, kwani shirikisho hilo linanuka rushwa na mbaya zaidi hajalipwa mshahara kwa zaidi ya miezi 8.
Kwamba sisi sasa imefikia hatua sio mpira huu. Mpira aliyouacha kwa sasa hivi Yanga sio mpira huu. Kwa hiyo tunaomba wazee, vijana, bora mara 10 TFF tuwavunjie mkataba wake, tuchangishe hela, kocha arudi, kocha arudi.
Machozi yakimlengalenga kwa kuzungukwa na mashabiki hao, kocha Mkwasa anasema hiyo inamkumbusha mbali, lakini anaheshimu mkataba wake wa sasa.
Mimi nashindwa kusema kwa sababu wana haki ya kusema kitu chochote, kila Mtanzania ana haki ya kusema kitu chochote. Kwa hiyo mimi nawasikia wanaongea, wana uhuru wa kuongea kitu chochote, lakini sasa kwa sababu bado na mkataba, nafikiri bado nalia, siwezi kusema kitu chochote mpaka hivi sasa, lakini na waheshimu na ridhika pia na vile ambavyo unaona pengine juhudi zangu zinaweza zikasaidia, lakini kwa sasa nadhani bado kidogo, nadhani ni washukuru kwanza kwa kuliona hilo. Yeah.
Unazungumzaje lakini mwamko huo mashabiki wa Yanga kutaka kurejea Jangwani?
Yeah, nasema inanikumbusha mbali kwa sababu wanaona kitu gani kinatakiwa kifanyika na mchango wangu wanautambua, na ndio maana napiga kelele kitu kama hivi, na mimi nawaheshimu. Kwa hiyo siwezi nikawapinga, na Yanga imenitoa mbali, naweza of course hata Taifa Stars wameniona kwa sababu ya Yanga. Kwa hiyo
mara baada ya mashabiki hao kumzuia na kumweleza dhamira yao ya kumtaka arudi Yanga, hatimaye wakamruhusu kwa kulisukuma gari lake huku wakiimba. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.